Fundi. Fundi, jina lako nani umesema?
Mimi mashine.
Eh. Ah ah.
Pia mwogope Mungu.
Muogope Mungu.
Nguzo yako bwana, nguzo yako unalenga. Unalenga hapa hivi, sema kukwambia kwa kadi kileto. Unapo?
Yaani haina shida. Wewe utakuja pale.
Mjomba baba, mimi nataka nimuulize bana. Eh bwana.
Wa sikiza kwanza.
Huyu anaitwa Muogope Mungu huyu.
Muogope Mungu eh. Twende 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 twende.
Huyu anakuchukua video.
Eti anachukua video. Twende bana.
Ona
Twende. Niogope Mungu. Ah, tuje wawili.
Ah, ona zingua mwana.
Wote wawili, usimuona hapa.
Ona zingua mwana.
Tuulizane vizuri.
Ah, wewe sio lolote kwanza hapo. Ona zingua mwanangu. Huyo Muogope Mungu huyo bwana.
Kwa nini? Mimi nataka kujua kwa nini hilo ni kweli ni jina ambalo umekupa baba na mama, Niogope Mungu. Eh,
Ona zingua mwanangu. Yaani mwanangu siongei.
ni kweli wazazi kabisa wamekupatia jina hilo? Eh, eti ndugu yangu, wewe ndo ndugu yake.
Huyu bwana jina wake kapewa bwana wazazi wake bwana, Muogope Mungu.
Anaitwa Muogope Mungu.
Muogope Mungu. Muogope Mungu.
Eh, sasa hataki kuniambia ukweli wa jina hilo limetokana na nini?
Kweli bwana ndio huo.
Faza.
Jamaa anaitwa Muogope Mungu.
Eh.
Sasa huyu jamaa bwana, hii jina mimi hata jana nimeshangaa sana kati anaitwa Muogope Mungu.
Eh.
Kajiuliza swali, jamaa Muogope Mungu, kwa nini anamuogopa Mungu?
Eh.
Lakini ni haki ya kumuogopa Mungu kutokana na huyu jamaa matendo yake yanayofanya, maana kwamba sio mazuri.
Eh.
Mpaka ndio maana akaitwa jina Muogope Mungu. Sasa sisi majina kama hayo si hatuyataki. Nataka weka jina lako sahihi. Umesikia bwana Muogope Mungu? Nataka jina lako sahihi bwana.
Haya bwana, kazi njema. Kazi njema, kazi njema. Poa poa.